Mataifa ya Kenya na Rwanda yamekubaliana kushirikiana kwenye maeneo sita ya kiuchumi ikiwemo afya, elimu na mawasiliano ya ICT. Haya yamefanyika Jumanne hii katika ikulu ya rais nchini Rwanda, ambapo Rais William Ruto na mwenyeji wake Rais Paul Kagame pia wamejadiliana kuhusu swala la usalama kwenye eneo la DRC. Leila Mohamed ana taarifa hiyo kamili kutoka Kigali.
Ziara hii ya kwanza rasmi ya kitaifa ya Rais William Ruto hapa Kigali, Rwanda, imezaa matunda kupitia mikataba sita ya makubaliano katika sekta mbalimbali za kiuchumi ambazo mataifa haya mawili yanatarajiwa kunufaika kwake.
How to build platforms using ICT, for example, on the evolution of credit management, like in the case of the Hustler Fund, which you are aware about.
Many thousands of Kenyans who live here. We are happy that they are here. The many things they are doing for themselves. But in the end, what they are doing for themselves is also beneficial to the country, to the people of Rwanda.
Na japo mengi yaliyojadiliwa hapa ni mambo ambayo yataboresha uhusiano katika eneo la Jumuiya ya Afrika Mashariki, masuala ya ndani ya Kenya yaliweza kujadiliwa hapa, Rais William Ruto akisisitiza kwamba handisheki kamwe haitofanyika nchini Kenya.
The history we have of the handshake is where there was a fusion of government and the opposition, and the results were very disastrous for Kenya.
La usalama katika eneo la mashariki mwa DRC pia limejadiliwa kwa kina kati ya mataifa haya mawili.
Because of the build-up of forces from different countries, there has also been generally a movement even by the armed groups.
Rais William Ruto anatarajiwa kukutana na ujumbe kutoka Kenya hapo kesho atakapokamilisha ziara yake ya siku mbili hapa Kigali. Leila Mohamed, NTV, Rwanda.